Alikuwa kwenye ulinzi.
Alikuwa kwenye wakati wa lindo.
Yule mtu alivyosikia ile sauti, baadaye ya kunani ya kujiweka sawa, risasi likafyatuka.
Risasi ikafatuka.
Lilivyofyatuka ndo asubuhi yake wakamtolea mashtaka. Baada ya mashtaka hapo hapo ndo akaanza kuona mauzauza.
Mauzauza anakuwa kichaa. Yaani mtu yupo kazini kwenye lindo, anasikia sauti na, yaani mtu kukutoa kwenye nafasi yako anatafuta gia. Kafatua risasi tu pa. Kesi umetoa risasi bila shida yoyote. Huwezi kumwambia mtu kwamba nimesikia sauti ya mtu ananitisha. Hakuna atakayeelewa. Sema amina. Anafukuzwa kazi na ukichaa hapo hapo. Ukija kuangalia kuna siri, sio yeye bali ndani ya familia. Watoto wa huyu mama wote aruhusiwi mmoja kufanikiwa. Kuna siri gani? Mungu aikomboe kizazi chako. Mungu akikomboe kizazi chako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mungu akuponye, akuondolee ganzi. Inaondoa ganzi mahali pote kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Amen. Maana kaniambia ganzi iko sehemu mbaya. Sema amina. Hajaanza kupiga mateke huyu.
Tatizo lilinirudia tena mwezi huu.
Niwaambie wanangu, kuna vitu vingine sio mpaka baba yako nikwambie toa sadaka ya kujikomboa au ya kulinda kizazi chako. Kuna vitu vingine mimi sitoweza kuwaambia. Mmenielewa? Kuna vitu vingine mimi siongeagi. Kwa hiyo natakiwa wewe mwenyewe ujue ni namna ya kupambana. Si umeelewa? Mwenzio yule kashajifungua. Kwa hiyo na mimi mtoto anotokea hapa madhabahuni afi bali mpaka anazaliwa. Sema amen. Pe Mungu makofi na vigeregere na kuwekea ulinzi mtoto. Kaanza kucheza katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi na vigeregere. Anaitwa nani?
Ahiani.
Unakaa wapi wewe?
Majoe.
Aihani. Aihani.
Hivyo hivyo.
Lazima niende madrasa. Sema amina. Lazima niende madrasa. Aihan. Mtoto usiweweseke kwa mamlaka jina la Yesu. Roho ya kuweweseka siwe ndani yako kwa mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Umemuuliza swali lilomuuliza? Amkumbuki. Mwambie akae, nampa dakika 3. Akae dakika 3. Atamkumbuka. Kuna kwenu kuna mtu kashai kuchanganyikiwa?
Hapana.
Simama juu wewe. Baba, ninaweka mkono wa kinabii juu ya huyu mama. Simama pamoja naye, umtetee, umpiganie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafuta alama za giza. Ninafuta alama za giza zilizoinuka na kusimama katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, toka katika jina la Yesu. Potea, potea, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Riamosentarabariyaka. Kwa mamlaka ya jina Yesu, toka. Ewe roho, ewe roho ya kuchanganyikiwa, toka ndani ya hii familia. Toka katika jina la Yesu. Toka. Toka. Naona mtu anatembea. Naona mtu anaenda Morogoro. Ninaona mtu anatembea. Naona ardhi ya Iringa. Naona anatembea. Anarudi tena Morogoro. Anachanganya ardhi na picha ya huyu mama. Ninakataa kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Maisha yake yakapate kubadilika kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Esther ni nani wewe?
Edwardina. Naitwa Edwardina.
Esther ni nani? Who is Esther? Esther, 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 Esther. Esther, Esther, Esther. Huria, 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 huria. Ana umri gani mtoto? Ah, yule rafiki yangu. Rafiki yangu wa Zanzibar. Mume wako yuko wapi?
Yuko Chanika.
Kwani mnaishi Chanika?
Hapana, tumeachana.
Yeye yupo Chanika.
Eh.
Nikwambie kitu kimoja. Kule kwao. Kule kwao. Kutafululiza taarifa za ajabu sana. Taarifa, yani huu mwaka kwa yule mzazi mwenzio, huu mwaka watapokea taarifa za ajabu wasipomtafuta Mungu. Ombea kizazi chako tu. Kwa hiyo taarifa za ajabu zinaweza zikatokea kwa nani? Kwa kizazi chako, kwa sababu kuna damu yao. Alafu utamwona Mungu atakavyosimama, atakutetea. Za shule safi.
Nino.
Eh?
Nino.
Nino. Rahma, uwe huru katika jina la Yesu. Mungu akutetee, akupiganie katika jina la Yesu mwanangu. Alama zilizowekwa ndani yako, kaburi iliyozika nafsi yako, likutapike, likuachie katika jina la Yesu Kristo. Na yoyote aliyesababisha mateso, maumivu ndani yako, yakamrudie yeye maradufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo, nuru ikapate kuangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Unaishi wapi? Bunju.
Bunju.
Unaishi na nani?
Na mume wangu na watoto wangu.
Na watoto.
Ndio.
Watoto wako wapi?
Wako Bunju.
Watu wako Bunju. Hapo umekuja na huyo mdogo?
Nimekuja na huyo mdogo na mama yangu hapa.
Na mama yako. Mama yako ndio huyo?
Mama yangu ndio huyo, lakini pia pale kuna mama yangu mdogo.
Na kule kuna mama yako mdogo. Muombe Mungu sana. Una ugomvi na mtu yeyote?
Jirani pale.
Jirani. Mlipakana mipaka?
Tunapakana mipaka, ndio.
Mnagombania eneo?
Ndio.
Mimi sielewi. Kwa sababu naona mtu anaenda Morogoro. Na atoka Morogoro anaenda Iringa. Atoka Iringa anarudi tena Morogoro. Sijui kuna kitu gani kinachoendelea. Hii mikoa unaitambua?
Kwamba kuna ndugu?
Eh.
Mdogo wangu, mtoto wa babangu mdogo ameolewa Iringa. Kwa sasa ana mwaka ameolewa kwa Iringa. Ila tunaishi naye hapa Dar.
Tunaishi naye hapa Dar.
Ndio.
Huyu mtu anayezunguka hivi kuna siri katikati yake. Msi Mungu. Msi nini? Mungu akuonyeshe kuna shida gani hapa katikati.
Ndio.
Kwa sababu wewe ndio unaotafutwa. Utaanza kuona mwili wako unaishiwa nguvu, mwili kupumua na kuletea shida.
Ndio.
Utaona vitu vya ajabu ajabu. Shida ni wewe ndio unaotafutwa. Na ukiona kuna madhabahu inatengenezwa kwa ajili ya ardhi, ujue ni mauti.
Ndio.
Sio, umeelewa? Ujue ni nini? Ni mauti. Simama na Mungu ili Mungu akutetee.
Ndio.
Na nina imani na muamini Mungu anakwenda kubadilisha historia yako. Badilisha historia ya huyu mama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mateso, vita, visasi visiwe ndani yake katika jina la Yesu. Pokea maisha mapya tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.